Alipoinua na kunyanyua juu, Israeli wakapata ushindi. Lakini Musa alichoka, akachoka, akachoka, mikono yake isiweze kunyoshwa. Ikambidi Aroni na Huru waje wamsaidie kuinua mikono ili Yoshua kule chini anyakue ushindi. Wakati mwingine tunasali, mikono hatuwezi kuinua, magoti na kusha nguvu, tunalala chini, tunalia, nashindwa kuomba. Naye Yesu na Roho Mtakatifu wanatuinua, sema mwanangu, usilie tena. Danieli aliomba na kusali kwa kufunga siku nyingi mpaka akaisha nguvu. Malaika wakaja kumpa nguvu. Sijui kama wewe umekuwa na kipindi cha kufunga. Mimi nimefunga mara nyingi. Mwili unakwisha, nguvu zinakwisha, machozi yanakwisha. Siku 40 bila chakula, ukitafuta uso wa Bwana, ukiwaombea watu wa Mungu, ukijiombea, ukiombea kazi ya Mungu. Unamaliza kusali tena, Mungu anasema panda mlimani tena. Wapendwa, sijui upendo wa Mungu kwako ni nini? Muone mwana wa Mungu, huyu ni Mungu, ana mamlaka na nguvu zote. Yeye ndiye aliwafukuza mapepo, aliwaponya wenye ukoma, alitenda miujiza, aliiumba dunia, ana nguvu zote. Lakini hapa analia, anakuombea wewe, hajiombei yeye. Angekaa mbinguni milele, lakini ilimpendeza Mungu akupende kiasi cha kwamba Yesu analia usiku mzima akikuombea. Mpendwa, naomba nikutie nguvu. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Yesu anakupenda. Huenda ukajihisi umekula shida, umemsubiri Mungu humuoni, lakini anakupenda. Anakupenda. Mungu anasema katika Yohana 15 tuliyosoma na hapo chini, anasema mpendane, mpendane, mpendane jinsi nilivyowapenda. Yaani ujinyime kumsaidia mwingine. Katika ibada hii ya Kiswahili, ibada hii takatifu, ibada hii ya Mungu mwenyewe, mpende mwenzio kiasi cha kwamba wewe utajitoa, utajitolea Mungu kusimama, kusali, kuimba kama waimbaji walivyoimba leo. Wamebariki nafsi yangu, nilitamani tu waendelee kusifu. Roho wa Mungu amekuwa katika kikao hiki, na Mungu awabariki. Mungu na akumbuke kanisa lake. Mungu na atukumbuke. Anasema nyinyi, mstari wa 14, nyinyi mumekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru. Tena Yesu anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mungu amekuleta katika kiwango cha rafiki yake. Mpendwa, wewe ni rafiki wa Mungu.
Tusomavyo Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu. Enoko akatembea na Mungu mpaka akatoweka. Mungu akamchukua. Wewe ni rafiki wa Mungu, haijalishi watasema nini. Mungu ni rafiki wako. Nawe tamani sana kama Mungu amekupenda. Imempendeza Mungu akuite rafiki, asikuite mtumwa, asikuite tu mtendakazi. Sio tunatumika tu, lakini wewe ni rafiki wa Mungu. Rafiki anayetoa maisha yake kwako, anayekupenda kiasi cha kwamba anakufia msalabani. Huyo ni rafiki wa dhati, huyo ni rafiki wa kweli. Muishie Mungu, usikasirike. Watoto wakati mwingine wakinyimwa hiki ama kile, hurusha kile kwa kizungu naita temper tantrums. Unakuta mtoto anajirudia, wacha temper tantrums. Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu anakupenda. Oh, sitarudi kwa ibada tena. Oh, hata sijui nini, hata sijui nini. Wacha temper tantrums. Wacha ma hormones. Tuliza, tuliza boli. Mungu anakupenda.
Amen.
Hata mama, mtoto akirusha temper tantrums, mama anamchukua anamwambia wewe ni mjinga wangu tu, wewe ni mtoto wangu tu. Naye Mungu ni vile vile. Tuliza moyo, rudi kwenye ibada. Mungu anatamani ibada yako. Ibada sio ya huyu wala hule. Ibada ni wewe. Wewe ni hekalu ya Mungu. Na kusihi, rudi kwenye ibada.
Amen.
Rudi kwenye ibada. Mrudie Mungu. Mungu amekupenda na nakuuliza nirejee tu. Nirejee uniabudu. Napenda kusikia ukiniabudu. Mzazi, wakati watoto wameenda shule, watoto wadogo wanachora michoro wanaochora, alafu anakuja, mami, mami, daddy, daddy, I did this for you, it's a present, surprise. Unaangalia mtoto alichochora ni maua, lakini kwa kweli huwezi kuenda kuinunua. Lakini kwa sababu ni mtoto wako na ametoa kwa moyo wake, unasema, oh, I love you, thank you. Nakwambia utahifadhi huo mchoro ama hiyo zawadi kwa sababu unajua itoka wapi. Wazazi mnanielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mchungaji, wakati mmoja watoto walichora, mwalimu wa Sunday school aliwaambia wachore zawadi wamletee askofu. Na hizo zawadi bado niko nazo. Nasoma wameandika, I love you Bishop. Love you, you're so cool. Mwingine akaniita cool beans. Wakati nasikia nimekufa moyo, naangalia hiyo michoro zawadi, nasema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakupenda. Wakati unasikia uko chini, tizama mchoro wa Mungu msalabani, anasema nakupenda, nimekuombea, usife moyo, usikate tamaa, piga moyo konde, simama, jipe nguvu. Je, ni Mungu gani ameombea watoto wake? Ni Mungu gani? Niambie, ni Mungu yupi anayelia usiku mzima akiombea wanawe? Kama si Mungu Yehova, hakuna Mungu mwingine.
Amen.
Mpendwa, Mungu anakupenda. Usijilinganishe na mwingine. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Yesu anasema nimewaita rafiki nyinyi, tena sio tu wanafunzi, sio tu watumwa na watuma, sio tu mitume, lakini nyinyi ni marafiki. You my friend, you my body. Yesu anaposali anasema, wanafunzi sema tufunze kuomba, anasema mnapoomba sema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa Kiebrania Abba.
Kama kwa Kiingereza tuseme leo ni kama daddy, daddy. Ni mtoto anakuja anasema daddy, please. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Na anasema tumuite daddy. Jamani, Mungu anakupenda.
Amen.
Okoka tena umfahamu Mungu.
Amen.
Rededicate your life again. Know that Jehovah loves you. Na ni Mungu anakupenda, sio Trump ama Biden. Ni Mungu. Ni Mungu anakupenda. Anasema nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Nyinyi ni rafiki zangu. Na sio rafiki ambaye atakusaliti, kwa sababu anayekusaliti pia ni rafiki. Adui yako akujui hawezi kusaliti. Lakini huyu ni rafiki ambaye analia usiku mzima, anadondoka damu kwa sababu anakulilia. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yaani Yesu amejifungua roho, amejifungua kabisa, amejitoa kabisa, hana siri yoyote. Huyo ni rafiki. Usimsaliti Yesu Bwana wako.
Amen.
Usimsaliti Yesu rafiki yako kwa matendo yako, unakokwenda, unayotenda, unayosema. Wacha ujeuri, wacha, nyenyekea. Yesu amekupa siri, amejifungua kabisa. Anasema mimi nakuita rafiki yangu, tizama niko uchi mbele zako, mimi ni rafiki yako. I give you everything. I rip myself off for you. Mstari wa 16, si nyinyi mlionichagua nyinyi. Hamkunichagua. I chose to love you. Mimi mwenyewe niliamua. I counted the cost. Najua nakupenda. Najua unafahamu udhaifu wako. Yesu asemi kwamba tengeneza njia yako kwanza alafu uje. Hapana, nakupenda ulivyo. Kama mlevi, Yesu anakupenda. Mvuta bangi, sigara na zinginezo madawa, Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Wakukataa, Yesu amekupenda. Kwa hivyo ukiwa Mkristo ambaye ni vuguvugu, Yesu anakupenda. Jinsi ulivyo, Yesu ni rafiki yako.
Amen.
Mpende leo. Chukua hatua useme, kama Yesu umenipenda nilivyo, basi nami nitakupenda.
Amen.
Mimi nilikuchagua, sio wewe uliyenichagua. Yesu amenichagua mimi nilivyo. Labda wewe hunipendi, labda wewe sura yangu haikupendezi, lakini kwake Yesu ananionapo anasema wewe, Yesu amenipenda, Yesu anakupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Si eti wewe ni tajiri ama wewe ni maskini, si eti wewe ni mnene ama ni mkonda. Yesu amekupenda.
Amen.
Yesu anakupenda. Walk tall. Walk tall. Fly like an eagle. Toa juu kama tai. Wewe sio kuku ukae kila siku ni kuchimba chimba chini tu kula chakula cha mchanga. Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
We know chicken, we eagles.
Amen.
We eagles. Don't compare yourself with chicken who don't be loved by God. Wewe umependeka, Mungu amekuchagua, amekuita. Anasema si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Twende tukazae matunda. Yaani Mungu imempendeza mimi, imempendeza mimi nimzalie matunda. Amenichukua kitu kisicho na maana, amenifanya nimzalie matunda.
Wewe kama ni mwembe, zaa matunda ya maembe. Wewe kama ni ndimu, wewe ni malimau, wewe ni nini, wewe ni apple, zaa matunda. Mzalie Mungu matunda kadri na neema amekupa. Mimi nisijilinganishe na wewe, wewe usijilinganishe na mimi. Zaa matunda. Katika shamba kuna miti mingi, kuna matunda mengi, kuna mazao mengi. Wewe zaa matunda. Mungu amekupenda, amekuchagua umzalie matunda. Katika ibada hii, mzalie Mungu matunda. Mzalie Mungu matunda. Mzalie Mungu. Nimefurahi asubuhi ya leo. Wamecheza mziki nikasikia, kweli Mungu yupo. Wameimba nimesikia, nimebarikiwa. Tumekiri imani ya mitume nikasema, tumebarikiwa. Tumesoma Zaburi nikasema, Mungu, fadhili zako ni za milele. Nawe mzalie Mungu matunda. Mzalie Mungu matunda. Lisali moja tu ama masaa mawili, mzalie Mungu matunda. Tushikamane ibada, tushikamane wandugu, tumtukuze Mungu kabla tufe, kabla Yesu aje. Madamu tumtendee kitu, tumjengee kanisa na hekalu lake. Mzalie Mungu matunda. Mti hauzai kwa nguvu zake, ni Mungu anakupa nguvu za kumzalia matunda. Mungu amekuchagua, Mungu anakuita rafiki. Mbona unatembea kama ambaye huna rafiki? Na Mungu is your best friend. Anasema amekuchagua umzalie matunda yapate kukaa. Na si vile tu, si ati amekusahau, unamzalia matunda kwa sababu yeye ndiye mzabibu wa kweli. Lakini anasema hivi, na nitamalizia na haya, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Yaani wakati siku hizi tunahubiri, whatever you shall ask in the name of the Lord, oh, he will give you. We wacha. Anasema kwamba mpendane, mzalie Mungu matunda, halafu amen.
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 Halafu chochote utakachomuitishe Baba, God, I just desire, I love you, I've been bearing fruits, now I want, anasema ya mpe, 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 mpe. Tunaweza hapa tusali, tusali, God in the name of Jesus, Mungu katika jina la Yesu, na humpendi Mungu, humpendi jirani yako. No. Maandiko yanasema mpendane, mpende mwenzio, mpende jirani yako kama nilivyokupenda. Sasa unajaribu kupenda. Wapendwa, hakuna kitu kigumu cha kuhubiri kama upendo. Naweza nihubiri imani, naweza nihubiri utajiri, naweza nihubiri uponyaji, lakini upendo. Sasa utaambiaje mtu akupende? Mtu anakuchukia, amekudharau, utaendaje kumpenda? Nani atakuhubiria? Si ni Mungu tu akuwezeshe useme nakupenda, najaribu kupenda. Ama ukishindwa kumpenda kabisa, sema nakupenda kwa imani. I love you by faith. Lakini sijafika kiwango nikukaribie, lakini kwa sababu ndiko anasema nikupende, nakupenda kwa imani. Sasa ex wako utampendaje? Sasa huyu amekubetray utampendaje? Sasa si unampenda kwa imani? Na hiyo ni upendo. I'm trying. Mungu nisaidie kumpenda. Sasa huyu mimi Jack nitampendaje? Kila saa akiniona ananidharau, lakini unaenda unati kwake unasema I love you with the love of Jesus. Sio upendo wangu, kwa sababu upendo wangu hakuna, no, hakuna. Lakini by the love of Jesus, Jack, I love you.
Amen.
Amen, wapendwa.
Amen.
Sijui wewe, sijui ni kuna vitabu kama kuna topic, filamu nyingi, vitabu vingi, counseling nyingi ni za upendo. Lakini shida iliyoko ni ya upendo. Vita vingi duniani ni upendo. Nini vita? Upendo. Vita, upendo.
Ni upendo, na Mungu anasema tupendane. Yesu akasema, atakaye nifuata mimi, kwanza ajinyime, pili achukue msalaba wake.